Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na endelea kucheza hivi sasa, ama endelea kupanga mikeka yako. Kama wewe ni bingwa wa kupanga mikeka hivi sasa, na kupa issue moja tu, Toyota IST inapiganiwa ama inagombaniwa kila baada ya wiki 5 kupitia Super Royal Sports ya PMBet, lakini pia unaondoka na kitita cha shilingi 500,000 kila unapoweka mkeka wako vizuri. pmbet.co.tz.
Sema chochote kile ulichonacho. Tanganyika Law Society chini ya chapter ya Arusha wameniambia ndani yao wana kitengo cha kusaidia watu wenye uhitaji. Kwa kama kuna changamoto unakaa unasema, Mungu wangu, mimi napoteza haki yangu lakini nakosa hela ya kulipa. Ningepata mwanasheria mzuri hapa ningetetea haki yangu, ningefanya nini? Serikali yako ya Daktari Samia chini ya mkuu wako wa mkoa Makonda amewaomba kwa unyenyekevu mkubwa wanasheria bingwa wa mkoa wa Arusha watasimama na wewe ili upate haki yako. Tafasiri yake nini? Tutaitafuta haki kwa maombi, tutaitafuta haki kwenye ofisi za serikali, na tutaitafuta haki mahakamani, ili mradi ni haki. Baada ya kusema hayo, andaa nyaraka zako na ufunike macho yako niombe. Mtakatifu Mungu, tunakushukuru kwa wema wako. Asante kwa ajili ya watumishi wa Mungu waliosimama madhabahuni hapa, mwakilishi wa shehe wetu wa mkoa na mchungaji waliotamka maneno ya baraka katika mkoa wetu. Nami naungana na wapakwa mafuta wote wa mkoa huu na wa nchi ya Tanzania wanaopaza sauti wakiita haki, haki, haki. Mungu uliye mfalme mwema, wape kibali watumishi wako na wajoli wako walioko mahala hapa, na wape sikio la kusikia sauti ya watoto wako waliokulilia usiku na mchana wakitafuta haki yao. Leo ukatufungulie mwanzo mpya na ukatupe sura na moyo wa matumaini, kwa kuwa rais wetu umempaka mafuta na kutamka haki katika taifa hili na kuamua kuanzisha 4R akiwa na lengo la kuhakikisha kila mwananchi asikilizwe. Mungu, tumeamua kutii maelekezo yake kwa kuwasikiliza wananchi wake. Zaidi ya yote Bwana, tunakusihi na kukuomba, kama ambavyo Roho Mtakatifu aliwaingia watumishi wako wakapata kunena lugha ambayo lugha ile kila kabila walipata tafasiri yake. Mungu mfalme wa amani, wananchi hawa wakaeleweke kwa lugha zao, wakatambulike kwa lugha zao, wakapate matumaini na majibu mapya kwa lugha zao. Isiwepo lugha itakayoonekana ya kwamba lugha hii haieleweki. Wataalamu wetu wafanye waelewe kila aina ya lugha watakayoweza kuongea wazee wangu, mama zangu, kaka zangu na wadogo zangu katika kutafuta haki yao. Asante mfalme wa Mungu, kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Jambo hili halina utani wala halina masiara, kwa kuwa jambo hili limebeba kusudi ndani yako ya kwamba ni heri siku moja tukae nyuani mwako kuliko siku 1000 kukaa na wadhalimu. Hatutakubali kukaa na wadhalimu wanaokandamiza haki za wananchi hawa. Najua wale waliowanyima haki huko aliko mioyo yao inapanga kisasi, lakini wewe ni Bwana wa kisasi, wewe ni Bwana wa vita. Utapigana upande wetu kuhakikisha tunapata haki yetu, na ufalme wako utashuka katika mkoa wetu, na jina lako litatukuzwa katika maisha yetu, na viti vyetu vitabebwa na kulindwa na kiti cha enzi, kwa kuwa neema yako imetufunika na ufalme wako umeshuka na haki yako imetamalaki, na hakika taifa litainuka. Asante Mungu kwa sababu ni mwema na mwaminifu. Tunazuia kila aina ya kisasi na kila aina ya vita kwenye familia zao. Wengine ni jamaa zao, wengine ni ndugu zao, wengine ni rafiki zao ambao watakasirika na kununa na kutafuta kuwapiga vita. Mungu kasimame kuwatetea.
Walinde katika vyombo vya usafiri, walinde katika kila kazi wanaoifanya, ili haki yako ikasimame na taifa lako likainuke. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwema, na kwa wewe ni Mungu wa haki, utasimama katika haki hiyo, nasi tutakaa nyuani mwako tukiliabudu na kulitukuza jina lako kwa wema wako na uaminifu wako, katika jina lipitalo majina lote, jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amina. Mungu wangu na wabariki. Sasa tuanze kazi. Kwa kuwa umepewa namba, kwa kuwa tumepewa namba, naomba MC atupe utaratibu, alafu kila mtu walioko nje, mliojaa nje, wala msio na hofu, kila mtu atasikilizwa. Na kesho tuwai zaidi wananchi ambao hamjapata namba, mpate namba zenu. Na kila ukurasa umeona hapa zimeandikwa namba, kuanzia namba 14 chama cha mawakili kiko pale, kituo cha sheria wako namba 22 cha haki za
Nilikuomba,
Cha haki za binadamu.
binadamu,
nilikuomba, nilikuomba Baba, nilikuomba.
Taula wapo pia nao. Kwa hiyo watatuongoza, utaenda pale ambapo una jambo lako, si ndio?
Yesu,
Kama ni jambo la ardhi unaenda sehemu ya ardhi.
ndio nikuoshe sasa hivi na watoto wangu, ndio nimekombolewa nyumba juzi.
Kama ni haki zako za ajira, kazi, unaenda sehemu husika. Kama ni mafao unaenda sehemu husika.
Nikuoshe, nilikuomba,
Kama ni biashara unaenda sehemu husika.
Kama uliingia
nilikuomba.
Kama uliingia mkataba
mkataba na halmashauri ukasupply pale, unawadai hawajakulipa, tumeweka dawati hilo. Kama ni swala la tasafu, ile mifuko ya kusaidia wazee, kuna jambo lako halijakaa vizuri, unaenda sehemu hiyo. Maana yake nini? Kila mtu kwenye jambo lako tumekuandalia sehemu ya kufanya nini. Na mimi nitakuwa napita kila meza, kila meza watakuhudumia. Ukiona kuna jambo halijakaa sawa, waambie nataka kumuona kiongozi wenu mkuu. Tumeelewana ndugu zanguni? Tumeelewana eh? Hapa hatuna utani, tunataka haki za watu. Sawa jamani? Kwa hiyo msio na shaka na tuwe na uvumilivu. Tuliomba pia tupate maji leo, si kama tumepata wale wasaidizi wetu wa maji. Mmefanikiwa? Na kama kuna mtendaji unamjua huyu mtendaji ndio tatizo mwiba, usiogope, sema huyu ndio tatizo.